Kabla sijaleta neno la Mungu, jina langu naitwa Solomoni Samson Mzumbwe, ni mchungaji wa parishi ya Tunduma. Bwana Yesu apewe sifa. Pia ni muuzaji wa Biblia, nimekuja nazo chache pamoja na makava. Naomba mniunge mkono kwa sababu kanisa la Mungu, naomba tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ezekieli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu kitabu cha pili tutasoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kitabu cha Ezekieli sura ya 12 ndio kitabu chetu cha kwanza, na kitabu chetu cha pili ni kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kitabu cha Ezekieli, kama unafungua Biblia yako kianzia Isaya na kuja Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, na mbele yake kuna Danieli, Hosea na vitabu vingine vya nabii wadogo. Kitabu cha Ezekieli ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa msaada wa Bwana nasoma neno lake. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako kama watu watokavyo katika kuhamishwa. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 12, kitabu cha Mwanzo ile sura linasema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 1 mpaka 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kulibariki na kukubariki nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna maisha au hakuna mafanikio yasiyokuwa na historia. Kila unayoona maisha ya mtu yana historia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nafuatilia habari za maisha ya Rais mstaafu Barack Obama, namna walivyo akina Obama walivyoishi pale Kenya na walivyoweza kuhama kwenda nchi ya Marekani. Kuna maisha ambayo waliishi pale, lakini wakaona pote pote waende kutafuta angalau kutafuta maisha sehemu nyingine kulingana na mazingira waliokutana nayo, lakini hawakujua kwamba ni mpango wa Mungu ili kuwainua kwenda viwango vingine. Kwa ndo hayo ambayo yakatokea mpaka akapatikana rais wa Marekani mweusi ambaye ametokea katika nchi ya yaani uzao kutoka Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, mwambie mpaka hapa nilipo nina historia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma habari za mtu mkubwa, baba wa imani, Ibrahimu. Kabla ya kuitwa Ibrahimu aliitwa Abrahamu, na Abrahamu ni uzao wa Tera. Wazazi wa Tera alikuwa babake alikuwa ni Muhiti pamoja mamake alikuwa ni Mwamori. Lakini Tera hakuweza kukaa kwao kulingana na maisha ya kutafuta. Aliweza kwenda kuishi katika nchi ya Uru wa Kalidayo ambako alipata hao watoto watatu akiwepo huyu Ibrahimu na Nahori pamoja na Harani. Lakini ilipofika wakati, na Biblia inatueleza kwamba walikuwa na imani yao sheria, kwa sababu tuliamini kabisa ni Mungu na alikuwa anatenda miujiza, ila isipokuwa tofauti yake ni yale matendo na matumizi katika kuishi, ndipo ilipoonekana kabisa tumwabudu shetani, kwa sababu uzinzi wa mzee Samson, namna alivyokuwa anaweza kuchagua wake za watu akifika kwenye tiba zake. Mungu anamwita Abrahamu, anasema toka wewe katikati ya jamaa zako. Kipindi hicho wakati mzee Tera amekufa akiwa na miaka 205. Wakati mzee huyu Ibrahimu wako katika boda ya Harani, lakini Mungu anamwambia toka wewe katikati ya jamaa zako na katika nchi yako. Muda huo tayari wameshajiwekeza, wameshajenga, wameshaweka miradi ya kutosha, Wanaona kabisa mahali hapa panafaa, panastahili kuishi, lakini baraka za Mungu hazikuwepo. Lakini mawasiliano na Mungu kati ya wao hayakuwepo. Ni kweli waliishi, ni kweli walikuwa na vitu vingi, lakini hawakuweza kunenepa, hawakuweza kubarikiwa kuwa na uzao unaoendelea, waliweza kukwama. Ndipo Mungu anamuita anasema, toka katikati ya ndugu zako wende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ndipo Mungu anamuita Abrahamu katikati ya ndugu zake aondoke, maana kuna mahali Mungu anamuonyesha. Sio sehemu yoyote ambayo Mungu anaweza kukuonyesha. Mungu anaweza akasema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotaka nikueleze mpendwa, katika siku ya leo na katika uzinduzi huu, hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya maisha yangu iko mikononi mwa Mungu. Na Mungu huwa anamtumia mtu, na Mungu huwa anatumia watu ili anasema, e mwanadamu, unakaa katikati ya nyumba iliyoasi. Ewe mwanadamu, funga virago uondoke kungali mchana. Anasema unakaa katikati ya nyumba iliyoasi, ondoka katikati yao. Mungu hapendi mahali palipo na magomvi. Hata pangekuwa na karamu nzuri, hata pangekuwa na chakula kitamu, lakini maadamu pana midomo, maadamu pana maneno, maadamu pana vurugu, maadamu pana fitina, maadamu pana maneno yasiyofaa, pana wivu, Mungu huwa hakai mahali hapo. Hata mngetoa sadaka nyingi, vinakuwa sawa na vikoba, inakuwa sawasawa ni kupoteza muda, inakuwa sawasawa ni kuabudu wanadamu au kuabudu dhehebu badala ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mpaka tumefika hapa ni Bwana, mpaka tumefika hapa ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye aliyetuwezesha tufike hapa. Nakumbuka kabisa Askofu Johnson, sio huyu Askofu Johnson, wakati anahudumu kwenye kanisa fulani, walipomchagua walimpa mshahara mkubwa, lakini ulimtesa. Alipochaguliwa kuwa askofu, lakini alipo mshahara mnono, lakini aliteseka. Ilifika mahala hakuweza mpaka na miguu yake. Ni kweli mshahara ulikuwa mnono, lakini hakuwa na afya. Lakini nikimwangalia huyo Askofu Johnson, Mungu amemtoa, amempeleka mazingira pasipokuwa na riziki, ananenepa tu kwa upepo, ananenepa tu, yani anatembea, hali yake iko vizuri, hana vitu vikubwa, lakini unamuita mheshimiwa. Ni kwa sababu mkono wa Bwana uko mahali, kwa sababu Mungu ameliweka jina lake kwenye KKAM. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali tumefanya kazi nyingi, lakini tulifanya kwa sababu ya maagizo ya wanadamu. Kuna mahali tulitumika, lakini tuliongozwa kwa sababu ya faida ya watu fulani, kwa matumbo ya watu fulani. Ndio maana hatukuweza kumuona Mungu sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba Askofu, ni tarehe 13 kule kwetu, mkuu wa jimbo alikuwa ananipigia simu anasema, Mzungwe, unasikia bwana leo kilichotokea? Nikasema kuna nini babangu? Akasema leo wamekuja wakina mama watano, wanasema tangia tumekaa kule miaka mingi tumetumika, hatukuwahi kushika mimba, tumekuja kutoa shukrani za pekee, matumbo tayari vitoto vinacheza tumboni. Huo ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni baraka za Bwana. Kuna mahali unaweza ukakaa ukashangaa sura yako wala unenepi. Kuna mahali unaweza ukakaa pamoja na kuwa na pesa lakini ukashindwa kusonga mbele. Kuna watu walijua hawakujua kuomba, baba askofu, leo wanajua kuomba kabisa. Hii ni neema, hizi ni baraka za Mungu. Hizi ni baraka za Mungu mpendwa. Weka jina lake kwenye jina ila KKAM, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Hakika tumeendelea kumwona Mungu kwa viwango vya juu. Ameendelea kutenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Kwenye ile jubilei, baba mchungaji, baba askofu, kuna mpendwa mmoja ambaye haisali kokote. Tuliwahi mwalika akatoa sadaka yake, kuna baraka akazipata. Sasa kwenye jubilei hakupewa mwaliko, alikuja kuleta malalamiko. Akasema, kwa nini mmenitenga? Watu wa Mungu, kuna vitu vilikuwa vimekwama kwenye maisha yangu. Nilipotoa sadaka, hakika nimemwona Mungu. Nilipotoa sadaka, sisali humu, lakini nilipotoa sadaka, mtoto wangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Ndoa yangu ilikuwa haijakaa sawa, sasa imekaa sawa. Alieleza vitu vingi yule mzee. Alisema jambo lolote mnaolifanya kwenye kanisa lenu nishirikisheni, ili nishiriki hizo baraka. Kuna mahali utatoa mpendo, utamuona Mungu. Kuna mahali ulitoa sadaka zako nyingi zaidi, uliambulia majanga na machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia toka wewe katikati ya jamaa zako. Kwa mtu wa Mungu nakwambia leo, kama uko hapa wewe ni mpelelezi, nasema badilika. Inawezekana kuna watu unatembea tuko pamoja, lakini wapelelezi, hauna uhakika wa safari. Ya heri urudi nyuma mpendwa, tutuchelewesha. Tunahitaji walio na msimamo, tunahitaji walio tayari kuifanya kazi ya Bwana. Ndio maana itakuwa juu yake, ubaya utakuwa juu yake, mauti itakuwa juu yake. Maana Mungu akasema, watakao kubariki wewe nao watabarikiwa, watakao kulaani wewe nao watalaaniwa. Na mbingu zijibu kwa ajili yako, na mbingu zijibu kwa ajili yangu, na mbingu zijibu kwa ajili ya viongozi wetu. Ndugu zangu wanakera, mnapitia wakati mgumu. Yuko Bwana, yuko Bwana. Siku si nyingi mtasikia kilio, mtasikia misiba, mtasikia kilio ngoro, watu wanalia, mtasikia watu wanalia. Kugusa mtu mteule wa Bwana, kugusa nyumba ya Mungu aisee ni laana. Ni aisee, unajipalia makaa, unaingia kwenye matatizo, unayepambana na mwana KKAM, unayepambana na kanisa la KKAM, uko kwenye shida, uko kwenye laana. Hata nawaonea huruma hao mawakili waliochukua hiyo dhamana kuhangaika na jambo hili. Aisee, ni tatizo, ni laana, ni mikosi. Heri ushughulike kuuza nyanya sokoni kuliko kapambana na kazi ya Mungu. Ni majanga, ni majanga, ni majanga. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukujileta wenyewe, hatukukaa vikao kwamba tuwe na kitu kinachoitwa KKAM. Tungeweka vikao aisee, kingekuwa kinaeleweka, tungekuwa na mipango hii, tungekuwa na magorofa, lakini Mungu alifanya njia zake. Ndio maana tuko hapa, tunaangaliana, tunatazamana. Mtu wa Mungu nakusihi, hebu jiwekeze kwa Bwana, hebu jitoe kwa Mungu wako, utaziona baraka. Kuna mambo yalikuwa hayaendi kwenye maisha, utayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Abrahamu alikuwa anaabudu miungu mingine, lakini alipokuja kwa Mungu alijenga madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu. Madhabahu ni mahali pa kukutana na Yesu. Ni ofisi ya mbinguni. Ndipo palipo na network ya kimbingu. Ndipo palipo dhamana ya maisha yako. Hatima ya maisha yako ni Mungu. Hatima ya maisha yako ni madhabahu unaoitumikia. Ukienda kwa ulegevu, utaonekana sawasawa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nazungumza na mpendwa, nazungumza na wewe mama, kuna mambo yalikuwa hayaendi. Hebu jiachilie kwa Bwana, hebu jenga kanisa la Mungu, mkono, kubali kuifanya kazi ya Mungu. Hebu uwe tayari kuifanya kazi ya Mungu. Utaziona baraka za Bwana, utauona mkono wa Mungu. Kuna mambo yalikuwa hayaendi kwenye maisha yako, sasa ataanza kutembea. Kuna vitu vitakuwa vilikuwa viendi kwenye maisha yako, sasa vinatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baba Askofu, wakati nimeondoka kule mahali, nimeingia KKAM, wakaja wajumbe wa babe kutoka upande ule wa pili, wakasema, Bwana, pagala lako limekaa muda mrefu, wewe huku ni borodoza wetu, tunakuamini, tuko tayari kukujengea nyumba yako, tuko tayari kukukarabatia chochote unachokitaka, urudi ubaki. Nikasema isee, ukiangalia nyuma isee, nitageuka kuwa jiwe la chumvi. Naangalia mbele, kwa sababu hili pagara tangia mmekuwepo mlikuwa mnaliangalia, leo mumeona nini? Bwana Yesu apewe sifa. Aisee, Mungu ametenda maajabu. Baba Askofu, tulipotoka tu mwaka jana, sikukata mwezi, nimegonga nyumba yangu msauzi mzuri tu wa maana. Nimegonga nyumba yangu msauzi tu wa maana, mwekundu umetulia uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayesuasua, nafasi ni yako mpendwa. Inawezekana umepata fursa ya kuja hapa, tunasema njoo, nafasi ipo. Yesu atakusajili, Yesu atakurekodi, Yesu atakuweka kwenye familia hii. Ni familia takatifu teule ya Bwana, watu wasiokuwa na kinyonga, watu wasiokuwa na hila, wavumilivu kwa mambo yote, watu wapenda amani. Tuko hapa. Bwana visasi sisi aise tunamwangalia Jehova, tunamwangalia Jehova amuumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.